Ni Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA. Unaweza kuniita MNAMBANAMBA kwa sababu what I represent is namba namba. Niko Coco Beach leo, sehemu muhimu sana kwa wana Dar es Salaam. Wanakuja hapa every Sunday, they come here, they relax, they do what they want. So you know what my question today? Picha kama kawaida, picha yangu hii hapa ambayo huwezi kuiona. You know who is in this picture? No, uta find out very very soon. Uta find out very very soon. Oya, mwanangu, sikiza, mimi na picha hapa. Hii picha ya mtu muhimu sana hapa Dar es Salaam. Sasa mimi nataka uniambie, nikikuonyesha hii picha, umwambie lolote lile. Kama kijana, kama dogo wa Dar es Salaam, umwambie lolote lile.
Kwa nini?
Uko tayari?
Kwa sababu si mimi.
Sikiliza. Sikiliza basi kwanza. Shika kwanza mic. Shika, hapo ndo unasikika vizuri hapo. Wewe
Kwa mimi siko tayari.
hauko tayari kumuona?
Siko tayari kumuona na sina chochote cha kuongea kuhusu wewe.
Kwa hiyo hivi kweli kabisa.
Yeah. Kumuona niko tayari lakini habari za kuongea chochote.
Haya. Huyu hapa.
Kumbe ni huyu mwamba. Huyu mwache tu, mwache kama alivyo.
Sikiliza. Yaani mwambie lolote. Mwambie lolote. Wewe unamwambiaje? Neno moja tu.
Kwangu mimi apige kazi tu. Ni mtu wa kazi, hatakagi sana mambo ya chenga chenga, tunajua.
Okay. Sasa kwa mfano wanasema bana Coco Beach imefungwa. Wewe ungependa umwambie nini?
Hayo maamuzi ya kwake kuhusu yeye akiangalia kwa uonekano wa watu kwamba wingi wa watu wanaokuwepo huku, yeye mwenyewe anajua kama ameshaweza kufunga madangulo, kwa hiyo hamna kitu ambacho anashindwa kukifanya.
Ehe. Ehe. Kama ishafungwa kwa nini?
Madangulo, kwa hiyo hamna kitu ambacho anashindwa kukiamua yeye kama mkuu wa mkoa.
Aiseme unaitwa nani?
Kwa mimi naitwa Swedi.
Bana, kutoka kwa Swedi ishamaliza. Ishamaliza kutoka kwa Swedi. Alikuwa na laki kabisa. Mwana anakwambia yeye kama ishakufunga madangulo, so hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kushindikana. Appreciate sana, mimi natoa maoni tu, nachukua maoni ya Watanzania popote pale mlipo. Oya, mambo vipi? Oya, niambie mwanangu. Fresh. Kama kawa.
Kama
Basi sikia. Mwanangu, mimi nina picha hapa. Hii picha mtu muhimu sana hapa Dar es Salaam hapa. Sasa mimi nataka umwambie kitu, lakini kabla hujaona ni nani, uko tayari?
Kabla sijajua ni nani.
Ehe. Uko tayari?
Sasa nitajua.
Kwanza shika mic. Shika mic, shika mic, shika mic hivyo hivyo. Sasa haya, 1 2 3. Huyu hapa. Unamjua huyu ni nani?
Hapana, simfahamu.
Humjui? Lini? Kweli humjui?
Eh, kabisa.
Huyu humjui kabisa?
Eh, eh, kabisa.
Kweli kabisa mwanangu humjui? Unamjua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa mkoa hapana.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Simjui, simjui kwa sura na mimi natoka maeneo ya nanili Vingunguti.
Wewe unatoka wapi kwanza? Sasa Vingunguti hapo rafiki yangu ndo umjui mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Chalamila umjui? Au Chalamila umjui eh?
Eh, simpati.
Sasa sikiliza hatua, umjui. Sasa sikiliza tu, tumalize hili hapa. Sikiliza. Hebu imagine sasa. Hebu imagine kama vile yaani wanasema Coco Beach inafungwa. Ungependa umwambie nini?
Mbona swali gumu?
Swali gumu eh?
Kinoma, yaani nitamwambia kwa sababu mpaka kufungwa ina maana kuna kitu hapo kilichosababishia mpaka ifungwe hiyo.
Sasa mimi ndo nataka umwambie yani. Mimi sasa ndo nataka umwambie neno moja yani. Mwambie mwanangu.
Fuda.
Unaitwa nani?
Hussein.
Hussein ameshindwa kumwambia huyu mwenye picha hii kwamba okay, kwa mfano Coco Beach inafungwa. Angemwambiaje mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Oh yes. Kama kawaida Abdi Millionaire AKM namba namba, niko kwa ajili ya kuchukua maoni tu ya Watanzania. What they say. Wanasemaje? Watasema nini kile ambacho kwa huyu mhusika mwenye picha hii. Oya, wanangu, samanini bana. Oya wanangu, naomba dakika moja tu. Dakika moja. Dakika moja tu sio mbaya. Au vipi? Sikiliza. Mimi na picha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sawa eh? Shika mic. Wewe shika mic tu, wala usijali. Usijali mwana. Mimi dakika moja tu. Wala mtu ambaye anaambia hii ni fursa. Ukiambiwa unatoa umepewa milioni 50 hapa, utamwambia wewe oya shika hapa milioni shilingi ngapi? Hamna hela, ila inakuwa ya kwako. Unaona bana? Sasa sikiliza. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam labda ulikuwa unaishi sana ku meet up naye. Maana kama una lolote lile labda liko moyoni au labda liko kichwani, wewe kama kijana wa Dar es Salaam ungependa umwambie nini?
Mimi cha kumwambia kwamba namkubali sana bwana, anafanya kazi vizuri.
Ehe.
Ajitahidi endelee hivyo hivyo bwana.
Haya. La pili, kwa mfano hili ndio la mwisho. Kwa mfano unaambiwa kwamba unasikia kwamba bana Coco Beach sasa hivi inafungwa.
Ndio.
Unaona kama hivi? Yaani hakuna tena kama hivi Coco Beach inafungwa. Ungependa umwambie nini? Kwa mfano tu Asiifunge au vipi?
Asiifunge. Asiifunge bwana. Kwa sababu hii ni sehemu moja wapo watu kuenjoy nini, watu wanakuja hapa wanapoteza mawazo. Kwanza najifunza vitu vingi. Kwanza ukikuja huku na refresh mind nini, kuna mambo mengi huko. Kwa hiyo akiifunga itakuwa sio haki.
Haya, mimi nashukuru sana mwanangu. Mwanangu nashukuru sana.
Fresh mwanangu.
Asante sana mwanangu. Oh, ni aje mwanangu? Fresh baba. Sasa oya mwanangu mimi na swali fulani hivi. Sawa eh? Mimi na swali moja hivi lakini linataka akili sana. Kwa sababu ni swali lenyewe linahusiana na hii picha hii. Unaona bana? Hapa kuna picha lakini picha yenyewe huwezi kuiona. Picha ya mtu muhimu sana Dar es Salaam. Sasa nataka nikisha kuonyesha picha hii umwambie lolote lile mwenye picha hii, lolote lile. Shika mic. Na tunamaliza yani one time. Uko tayari?
Sawa.
Haya. Huyu hapa huyu.
Mr. Mheshimiwa Chalamila.
Sawa sawa. Mwambie lolote lile mwanangu, lolote lile.
Sawa sawa. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru Mungu ameleta mapinduzi makubwa kwenye mkoa wetu. Kwa kifupi, aendelee kufanya kazi. Kazi yake ni nzuri, tunaiona. Aendelee kufanya kazi. Mama alipatia, mama hapa alicheza.
Mama alipatia eh?
Ya.
Bana, sasa mimi swali la mwisho tu. Swali la mwisho la muhimu sana.
Sawa.
Kwa mfano hapa tuko Coco Beach. Kwa mfano sasa umeambiwa kwamba Coco Beach yani imefungwa. Unaona bana? Coco Beach
Fungwa.
labda ungeweza nini? Kwa mfano tu nimesema yani
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini imefungwa kwa maana gani?
Kwa mfano umesikia Coco Beach imefungwa.
Yaani
Hakuna mtu kuja tena.
Kwa yani kama ndio imefungwa, sema mkuu wa mkoa ndo kahusika kuifunga au mamlaka nyingine?
Mamlaka yoyote au kwa chochote kimetokea, Coco Beach imefungwa. Ungependa kumwambia nini yeye kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Mimi ningependa kumwambia cha kwanza, Coco Beach ni sehemu ambayo watu wengi wanakuja kumeet, kuenjoy. Kama hivyo unavyoona watu wanaogelea, wengine wanakula, vijana wengi wamepata ajira kupitia Coco Beach.
Sawa sawa. Kabisa kabisa, mimi na
Sasa endapo itafungwa itatoa negative impact mbili. Ya kwanza vijana watakosa ajira ambao wanajihusisha na ajira kama
Sawa sawa. Sawa sawa.
kukodisha maboya, kule watu wanauza chakula na hisi unaona ehe.
Kuuza miogo.
Vile vile wananchi wa Tanzania wanakuja kuenjoy, kutoa stress. Tunajua kuna upepo wa bahari kama hivyo, watu wengi wanakuwa wanatoa stress. Kwa hiyo itakuwa imeathiri katika namna nyingi, lakini hizo ni moja namna mbili ambazo mimi naziona kwamba zitakuwa mbaya zaidi kutokana na Coco Beach kufungwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa cha kumshauri mheshimiwa, nitamwambia astop hilo swala la kulifunga Coco Beach, kwamba atumie mamlaka yake ambayo yuko nayo kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuifanya Coco Beach irudi tena kama iwapo itakuwa imefungwa kwa namna kama hizo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Stewart.
Bwana umetisha sana. Picha yangu nairudisha kama kawaida mwanangu, na umetisha sana, una ujumbe mkali sana. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA. Nachukua maoni ya Tanzania popote pale walipo. Nakuwa na wacheki. Bwana mama, mimi hii picha niliyokuwa nayo, picha ya mtu muhimu sana. Picha ya mtu mwana Dar es Salaam. Dada mambo? Uko poa? Bana umependeza. Asante. Dada yangu sikiliza. Mimi hapa nina picha hapa. Hii picha niliyokuwa nayo ya mtu muhimu sana hapa Dar es Salaam. Sasa nataka tu uniambie, mwambie neno lolote ile huyu mwenye picha hii hapa. Sawa eh? Shika, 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 hii ni mic. Mic. Sio unaona hapa ninayo. Shika na wewe. Haya, hataki kushika mic, ngoja nimuonyeshe hii picha. Huyu hapa.
Oh.
Ehe. Unamjua ni nani? Unamjua ni nani? Wewe unakaa wapi hapa Dar es Salaam?
Sasa.
Uko Msasani, humjui huyu?
Eh.
Kweli?
Ndio.
He. Unjui mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Oh, ndo huyu.
Eti oh, ndo huyu. Ndo huyu hapa. Albert Chalamila. Unamjua eh? Sasa ungependa umwambie nini? Ujue hata umwambie nini? Bana sikiliza.
Ajua amwambie nini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko na shehe wangu samani, salamu alaykum. Shehe. Shehe, salamu alaykum. Bwana sikiliza. Njoo kwanza hapa. Njoo, njoo, njoo mara moja. Shehe anafanya mazoezi. Shehe, nye sikilizeni. Sikilizeni nyie ambao mnatoa neno la Mungu. Sikilizeni. Mimi hapa huyu ni shehe mkubwa, trust me. He's just a young man but he has knowledge is here. Bana brother, salamu alaykum kwa.
Salamu.
Bana nashukuru sana kwanza kukuona.
Asante sana. Na mimi nimefurahi sana.
Mashallah. Shika hii ni mic, shika. Bana, kwa sababu umeshaiona hii picha. Mimi nataka umwambie huyu mwenye picha hii hapa. Neno moja tu labda, kwa sababu kuja huyu jamaa afu kwanza twende kwanza umwambie labda neno moja tu.
Neno moja la kumpa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwanza ni mfano wa kuigwa hujawahi kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Safi sana.
Ni mkuu wa mkoa ambaye anapaswa kuigwa. Kwanza habagui mtu, habagui dini.
Kabisa.
Ukiona klipu zake za hivi karibuni aliongea maneno moja, maneno ambayo yana mafundisho makubwa na ya hekima kubwa sana.
Safi sana.
Ni mtu ambaye si mbaguzi, ni mtu wa watu, ni mtu wa watu sana, na nilipata bahati ya kuonana naye katika moja ya sehemu.
Kabisa. Safi sana.
Kwanza ni mpenzi wa michezo, tulikutana kwenye hivi karibuni katika kongamano la ngumi na tulikuwepo naye mwanzo mwisho akiwa support vijana wa Kitanzania.
Safi sana. Safi sana.
Ni mkuu wa mkoa mmoja wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa. Pongezi sana, sina la kusema zaidi ya kusema nampenda sana.
Bwana, kwanza nasikia wewe unatufunika hii picha. Sheikh wangu mimi nakujua na afadhali na wewe tunajuana alhamdulillah. Na kuona unafanya mazoezi hapa, sio kawaida washehe wanafanya mazoezi, lakini mara kitu cha msingi sana nataka labda tungependa kujua, kwa mfano umekuja hapa Coco Beach pap, umekuta Coco Beach imefungwa labda, au labda umesikia Coco Beach imefungwa, labda ungependa, nimesema mfano tu, ungependa umwambie nini mkuu wa mkoa?
Kwanza hilo jambo halitokuja kutokea, halitokuja kutokea mpaka kiama kitasimama. Yani hakuna cha mfano, hilo jambo halitokuja kutokea na wala serikali yangu haitoruhusu hata siku moja jambo kama hilo. Kwa usimamizi wake naamini hilo jambo halitokuja kutokea.
La mwisho shehe wangu, nisikupotezea mazoezi yako wewe uka na sikiliza. Bana, sikiliza. Chalamila mkuu wa mkoa amesema juzi kwamba hivi anapenda wazikwe Kiislamu. What this mean?
No comment. No comment.
Bana shekhe. Shekhe, nashukuru sana. La mwisho
Jingine tu ambalo ulifahamu, mkuu wa mkoa huyo unayemwona, tunashiriki naye katika mazoezi kila Jumamosi ambayo serikali imetenga siku hiyo kwa ajili ya mazoezi tu.
Mashallah. Shukrani. Safi sana.
Asubuhi barabara zinafungwa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi katika viwanja hivi vya Coco Beach, barabara hii mpaka katika daraja la Bimkubwa kule.
Safi sana. Safi sana. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote tukutane kila Jumamosi hapa. Mazoezi ni afya, mazoezi ni afya kwa kila Mtanzania. Ukitaka kuondoa maradhi, magonjwa mbalimbali, ukimsikiliza Dr. Janabi unasikia pointi zake anapozungumza.
Mjomba.
Mazoezi ni muhimu sana kwa Watanzania.
Kabisa kabisa.
Niwakaribishe kila Jumamosi katika barabara hii na viwanja hivi vya Coco Beach, tunakutana hapa.
Sisi bana, mimi mwenyewe nitakaribia.
Na mimi mwenyewe nikiwepo. Waziri Mkuu ndo kazindua ruti hii ya kukimbia kila Jumamosi, akiwemo na mkuu wa mkoa.
Bana, limeisha. Bana Sheikh Mahmudu, nimeshamaliza mimi hii hapa nafunga, ndio maana umeona picha yangu iko hapa. Hii ndio ilikuwa ya mwisho kabisa, na tumepata bahati kuonana na Sheikh Mahmudu. Bana, mimi nishamaliza, naitwa Abdi Millionaire AK MNAMBANAMBA. I'm done, done deal said. Alhamdulillah, I say assalamu alaikum, peace be on you till next time.